Ambayo yanasuniwa mtu anapotaka kuyafanya awe na udhu. Tukisema yanasuniwa, tunamaanisha kwamba anapata thawabu mtu anayefanya mambo hayo akiwa na udhu, kwa sababu ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka watu wakitaka kuyafanya wawe na udhu. Kwa hiyo unapofanya kwa ajili ya kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi unapata thawabu. Na kama mtu hatafanya hatatia udhu katika kufanya hayo mambo, hapati dhambi, hapati dhambi, lakini atakosa zile thawabu ambazo amezipata mwenye kufanya akiwa na nini? Akiwa na udhu. Hili ndio darasa lililopita na tukaweza kuyataja. Tukumbushane mambo ambayo ni sunna unapotaka kuyafanya uwe na udhu ni mangapi kwa mujibu wa kitabu chetu? Inawezekana kuna mengine ya kutaja. Ni mangapi? Mambo matano. Mashallah, ni mambo matano. Haya, tujikumbushe kwa muhtasari mambo yetu haya, alafu tuendelee na darasa letu la leo. Hebu kila mtu ataje la kwake. Naam.
Katika dhikri unapotaka kumtaja Allah na kuisoma Qur'an.
Unapotaka kumtaja Allah na kuisoma Qur'an. Ukitaka kumtaja Allah kwamba mimi sasa hivi nataka nifanye adhkari zangu, basi ni sunna uwe na nini? Uwe na udhu. Pamoja na kwamba unaweza kumtaja Allah ukiwa huna nini? Huna udhu, lakini ni vizuri ukitaka kumtaja Allah uwe na nini? Na udhu. Yani ile dhikri yako inakuwa na nafasi ya kipekee, unapata fadhila mara mbili, kwa kwako na udhu, alafu pia na kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa na udhu. Kwa hiyo unapata faida mara mbili, unamshinda yule ambaye akamtaja Allah lakini hakuwa na nini? Hakuwa na udhu. Kwa sababu sisi kumtaja Allah tumetakiwa tumtaje Allah kila wakati, tumtaje Allah kila wakati. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah anawasifu wenye akili ni wale wanaomtaja Allah wakiwa wamesimama, qiyaman wa qu'uda, wakiwa wamekaa, wa ala junubihim, hata wakiwa wamefanyaje? Wamelala. Umelala lakini subhanallah, la ilaha illa Allah. Hawa ndio wenye akili aliyowataja Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah mwenyewe akasema, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Allah kumtaja kwa wingi. Wanaomtaja Allah kidogo, Allah amewataja kwamba ni wanafiki, ndio wenye sifa hiyo. Wanafiki ndio wanamtaja Allah kidogo. Kwenye Qur'ani ndio kawataja hivyo kwamba wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanafiki huwa hawamtaji Allah isipokuwa kidogo. Sasa sisi tusiokuwa wanafiki na Allah tujalie tuwe waumini wa kweli, sisi tunatakiwa tumtaje Allah kila wakati, tusimtaje kidogo. Sasa ukiwa wewe umtaji kabisa, sijui utakuwa ni nani, sababu mnafiki tu anamtaja Allah kidogo, wewe ndio umtaji kabisa. Haya, na ni ibada yenye fadhila nyingi sana, malipo mengi sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakati wa kumtaja ni vizuri ukiwa na udhu, lakini hata kama huna udhu mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati wa kusoma nini? Qur'an. Tuliona ukitaka kuishika Qur'an, ukitaka kushika mashafu ni lazima uwe na nini? Na udhu. Lakini wakati mwingine una simu yako, ukasema kwenye simu hii mashafu kwenye simu unaweza kushika tu, sababu hapo ushiki mashafu kama mashafu, umeshika nini? Umeshika simu. Kwa hiyo ndio ndani na mambo tele huko ndani, na mambo tele unayajua mwenyewe yaliyopo. Kwa hiyo ukishika ushiki masafu, unashika vitu vingi, ukafungua ukapata masafu ukasoma, unaweza kushika. Sasa wakati unataka kusoma hiyo Qur'an, ni sunna uwe na nini? Na udhu. Unapata malipo zaidi ukisoma Qur'an ukiwa na nini? Ukiwa na udhu. Ndio darasa letu lililopita tulivyojifunza.
Ukitaka kusoma Qur'ani ni sunna ukiwa na udhu, au umehifadhi, mashallah, una juzu yako moja, una juzu mbili, una juzu tatu, una juzu zote 30, ukakaa unataka kusoma Qur'ani, Qur'ani inatoka tu, basi ni vizuri ukiwa na udhu. Lakini pia hujakatazwa kuisoma Qur'ani ukiwa una udhu, hujakatazwa na unapata malipo pia, lakini ukitia udhu unapata malipo makubwa zaidi. Tayib, jambo jingine kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam
Swala hata ukiwa swala
wakati wa kila swala, wakati wa kila swala, kuwa na udhu wakati wa kila swala, kwa maana ya kutia udhu wakati wa kila swala. Ni vizuri kila unapoingia wakati wa swala ukatia nini? Udhu, hata kama unao, ni sunna, ni sunna. Tajdidu udhu, kutia upya udhu. Ama kama una uhakika unao, wala hulazimishi kutia udhu, lakini kwenda kutia tena ni sunna. Nayo tukaona dalili zake kama ambavyo tuliziona katika darasa lililopita. Jambo jingine, twende haraka haraka.
wakati wa kuwa na janaba,
Tayib, wakati wa kuwa na janaba, wakati wa kuwa na janaba vipi? Sababu hapa kuna kidogo kuna maelezo.
Anataka kurudia tena, mustahabu kwa yule ambaye anataka janaba anataka kurudia
Tayib, mtu ambaye ana janaba, ana nini? Ana janaba. Janaba linapatikana kwa njia mbili, kwa kufanya tendo la ndoa au kwa kulala ukaota umefanya, kumbe hujafanya, ukiamka kuna mambo umeyamwaga tayari, wewe una janaba hilo. Au kwa wale wazee wa pii, wazee wa pii, jambo ambalo halifai vijana, sawa, twalitaja kwa sababu watu walifanya. Ukafanya wewe mpaka ukakuta ngome imejibu, risasi zimetoka, hapo pia nayo unahesabika una janaba, una janaba. Kwa hiyo unapatwa na ile janaba, basi kuna hukumu au kuna sunna, kuna mambo ukitaka kuyafanya una ni sunna uwe na udhu. Mtu yote mwenye janaba ni sunna anapotaka kufanya mambo matatu awe na udhu. Jambo la kwanza, akitaka kula au kunywa. Ukitaka kula au kunywa, si una janaba? Ukitaka kula au kunywa ni sunna wakati ya udhu. Mimi na janaba saa hizi sijaoga bado, afu nataka nipige msosi ninywe chai, nimeandaliwa pale maziwa yangu, nimeandaliwa sijui viji alkasus na vijitende, nataka kula, basi ni sunna wakati ya udhu afu uje ule. Jambo la kwanza hilo, ukitaka kula au kunywa ukiwa na janaba ni sunna wakati ya udhu. Jambo jingine,
anau
unapotaka kulala, sawa, unapotaka kulala, yaani huyu mwenye janaba, tunazungumzia mwenye janaba kwanza. Mwenye janaba anapotaka kulala na janaba lake, kwa sababu yake mwenyewe anaijua, pengine kuna baridi sana au hivi na vile, ameamua nitakuja kuswali, nitakuja kuoga alfajiri, basi ni sunna atie udhu. Hapo unakuwa umeipata sunna, unapata thawabu kwa sababu umempata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sunna utie udhu wako alafu alala. Kama ni kuoga, uje kuoga. Na hilo alikuwa pia akilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani si kwamba eti alisema, wake zake wanasema ilikuwa inatokea pia Mtume wakati mwingine analala. Sasa anapotaka kulala akiwa na janaba anaenda kutia udhu alafu anakuja kulala, kuoga baadaye. Sawa. Jengine ambalo ni sunna kwa aliye na janaba kulifanya akiwa na udhu, anapotaka lile ulilolitaja, anapotaka kurudia tendo la ndoa, Piga raundi yake ya kwanza, imeenda vizuri tu, au hata haijaenda vizuri pengine, lakini almuhimu imemaliza raundi moja, akataka kurudi tena mchezoni, basi ni sunna akatie udhu. Hapa Mtume anatutibu afya zetu, hasa sisi wanaume. Ndio hapa sisi tunapewa njia za kurudi katika raundi ya pili ukiwa mchangamfu, ukiwa umejiimarisha. Kitendo chako cha kuondoka mpaka unaenda kutia udhu na kujimwagia yale maji kwenye viungo vya udhu, mwili unauamsha tena. Ukirudi katika lile jambo unarudi ukiwa mpya, unarudi ukiwa mpya. Lakini wengi katika sisi sunna hii hatuifanyi. Mtu umemaliza utakapo kurudi kwenye raundi, urudi kwenda kutia udhu, urudi, umekuwa mtoto watu wazunguka zunguka tu, sasa inakuwa ni mtihani. Kumbe ungeenda kutia udhu mpaka ukirudi dakika kadhaa zimepita, inakuwa ni wepesi. Hapo ukirudi kwenye raundi ya pili unarudi huko vizuri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya si mambo ya siri, kwa sababu ni mambo ya elimu, na kama ingekuwa ni ya siri, hawa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wasingesema, sababu wameyasimulia haya wake wa Mtume, wake sio wanaume, si wanaume kidogo, wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo alikuwa Mtume anayafanya ndani, hakuna aliyejua zaidi ya yeye Mtume na yule mke na Allah subhanahu wa ta'ala, watatu wao ni Allah. Lakini walikuja wakayatoa ili sisi tufaidike na sisi tuyafanye. Kwa hiyo unapotaka kufanya hivyo na ili upate, haina haja ya kutumia tumia tena mavumbi na mengineyo. Kumbe ukienda tu ukitumia udhu, ukirudi unarudi uko vizuri. Tayib, hayo ni mambo matatu ambayo mwenye janaba ni sunna awe na udhu akitaka kuyafanya. Jingine ambalo ni sunna mtu kulifanya akiwa na udhu,
Kabla al-ghusl,
udhu kabla ya kuoga janaba. Unapoamua unataka kuoga janaba, ni sunna kutia udhu kabla ya kuoga, ni sunna. Lakini unaweza kuoga bila ya kutia udhu na janaba lako likawa limetoka. Lakini ukitaka uoge vile alivyokuwa anaoga nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana upate fadhila zilizokuwa kubwa, basi ni sunna utie udhu. Unatia udhu kwanza, alafu unaoga. Hii ni sunna, na tuliona dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatia udhu kabla ya kuoga janaba. Tayib, jambo jingine,
kabla an-nawm,
kabla naum, kabla ya kulala. Kule tulimzungumza mwenye janaba, sasa hivi hii haihusu mwenye janaba. Mtu yoyote akitaka kulala ni sunna kutia nini? Kutia udhu. Unalala ukiwa tahara. Umefika muda wa kulala, wengine tunaenda kuoga, si ndio? Sasa ukienda kuoga basi tia na udhu. Wengine hatuna kawaida ya kuoga, si ndio? Mtu anaenda kulala hivi, hasa mabacha na makaa pela. Mzee katoka kazini, alioga pengine asubuhi kama ndio alioga, kaenda kazini, kapita kijiweni, kapita banda la TV, karukaruka sana, na akija mzee alatul chandarua kilikuwepo kiko vizuri, yeye akija anaingia tu kama nyoka, mzee yuko ndani. Basi kakumbuka, basi ni ile bismika Allahumma amutu wa ahya. Huyo hapo usiulize chochote, mabache kama ni hivi hivi, basi hata kama sio bachela ni sunna. Ukitaka kuoga ukitaka kulala utie udhu. Na haya tunayasoma ili tuyafanye, masheikh, ili tuyafanye. Katika haya tunayasema hivyo, kama kuna jambo ulifanya, sema mimi kuanzia sasa hivi nalifanya. Kumbe hili ni kumwiga Mtume, mimi kuanzia sasa hivi nalifanya hili. Ahabul a'mali ila Allah, amali inayopendeza zaidi kwa Allah adwamuha, ni ile mtu ambaye atadumu nayo, wa in qalla, japo ni kidogo. Ukajichagulia, hii kumbe ni sunna, nilifanya hii, ukadumu nayo kila Siku. Ukitaka kulala utia udhu, kulala utia udhu, basi utakuwa unapata thawabu zako, kwa sababu unamuiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Tayib, haya ndiyo mambo ambayo tuliyaona kwamba mtu anapotaka kuyafanya ni sunna awe na udhu, na ukiyafanya ukiwa na udhu unapata malipo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani utakuwa umemfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama tunavyojua mtume huyu ameletwa ili tumfuate, ameletwa ili tumfuate. Kwa hiyo tunaposikia kwamba kitu hichi alikuwa anafanya, sisi tunatakiwa tukifanye.
Kuhusu kwamba